Yawezekana maneno haya ulishawahi kujitamkia mara kibao, na hapo unamwambia mpenzi wako, oh, bila wewe mimi siwezi nikaishi. Lakini kumbuka, mtu pekee ambaye ana uwezo wa akiondoka tu kwako basi usipate uhai ni Mungu tu peke yake. Unapomruhusu mpenzi wako kutawala moyo wako, kutawala maisha yako, kutawala hatima yako, hiyo ni hatari zaidi ya kunywa sumu. Watu wengi waliohangaika, wakateseka, wakawa ni watu ambao sio wakuu hapa duniani, wameweza kushikilia mambo ambayo yamekuja kuwaathiri na kuwatengenezea donda ndugu kwenye maisha yao. Wamechukua waenzi wao wakawapa ile nafasi ya Mungu wao. Wamewachukua wapenzi wao wakawapa kiti kikubwa zaidi ya viti vyote ndani ya mioyo yao. Moyo wako ni mtu mmoja tu ambaye anatakiwa akae ndani yake, naye ni yule Mungu unayemwabudu. Je, ni mara ngapi umewaweka wapenzi wako ndani ya moyo? Ni mara ngapi umewaweka ndugu ndani ya moyo? Ni mara ngapi umewaleta wale maadui wanaoumiza maisha yako ndani ya moyo wako? Moyo wako hauna nafasi kubwa kiasi hicho, lakini nafasi kubwa ilionayo ni kwa Mungu muumba wako. Maisha yako ya sasa ulionayo hapa duniani ni ya mpito, lakini maisha yale usipoyatengeneza utakuja kujuta baadaye. Kumbuka, raha unayoipata na unayoitengeneza hapa duniani ndo raha hiyo hiyo utakayoipata hata huko mbinguni. Furaha unayoitafuta ukaitengeneza na ukawapa watu wengine ndo furaha ile ile ambayo utaipata hata kule mbinguni. Unapojaa roho ya kisasi, unapojaa roho ya wivu, unapojaa roho ya roho mbaya, unapojaa roho ya kuwaonea watu wivu kwamba wasifanikiwe, wasipige hatua, wasifanye mambo makubwa kwenye maisha, unayechimba kaburi la maisha yako ni wewe mwenyewe. Tengeneza maisha ambayo hayatakuwa na kaburi la maumivu ya maisha yako. Maisha yako ni ya thamani zaidi ya almasi. Maisha yako ni ya thamani zaidi ya fedha yoyote hapa duniani. Maisha yako ni ya thamani zaidi ya diamond, zaidi ya almasi, zaidi ya chochote kile hapa duniani. Yathamini yale leo, yape nafasi, yape kipaumbele, yawe ni namba moja kwenye maisha yako, na hapo itakupa nafasi ya kuwathamini watu wengine na kuwapa nafasi kubwa na namba moja kwenye maisha yako, na hii itakufanya uwe ni mtu wa thamani sana. Naamini thamani yako leo imeongezeka na itakufanya uwe ni nyota inayong'aa. Be a shining star. Thank you for watching.